Sasa hivi tunasubiri maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kikubwa sisi ndio tumepeleka kesi kwamba Awesu Awesu na Simba kwanza wamemsajili mchezaji akiwa na mkataba na KMC FC, mkataba wa miaka miwili ambao unaisha tarehe 30 Juni 2024. Awesu aliomba kuvunja mkataba, lakini hakufuata utaratibu na tulikataa. Aliomba tarehe 10, sisi tulikataa tarehe 11 na tarehe 12 tulikataa maombi yake ya kuvunja mkataba kwa sababu hakufuata utaratibu. Unfortunately tunashangaa Simba hao hao wanamtangaza kwenye vyombo vya habari, kwenye ma Instagram yao, kwenye ma app yao tarehe 17 kwamba ni mchezaji wao, wamemsajili, na kama hiyo haitoshi wakamtangaza tena kwenye tamasha lao kubwa la Simba Day. Kwa hiyo sisi kesi yetu au shauri letu hapo lilikuwa kwamba Simba kufuata taratibu wa kumtangaza mchezaji ambayo kwanza ana mkataba na mpaka sasa hivi anasomeka mchezaji wa KMC FC, na sisi tukawaomba kamati ya TFF ya ardhi na sheria za wachezaji kwamba watamke kwamba yule ni mchezaji wetu kwa sababu ana mkataba na sisi, na Simba waliongea naye wakati wakijua kwamba Ali Awesu ana mkataba na KMC FC, kitu ambacho si sahihi kwa utaratibu na sheria za FIFA. Huruhusiwi kuongea na mchezaji akiwa na mkataba na timu nyingine, lakini Simba wamefanya hivyo, wameongea na Awesu Awesu wakati wanajua kabisa na mkataba na hawajaongea na sisi. Lakini Simba wakaja kuongea na sisi baada sisi kugoma kutoa release letter na amekosa leseni ya kucheza Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. Wakaja na ofa ndogo ambayo sisi tumeikataa. Sisi tuliwapa ofa ambayo sisi tunaona reasonable kwetu, wamekataa na sisi tukakataa, tukaacha shughuli iendelee. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi.
Mbona inasemekana kwamba Awesu Awesu kwenye mkataba wake ilimruhusu kuvunja, akitaka kuvunja mkataba atoe milioni 50 na katoa.
Sio kweli. Yaani huo mkataba unasema mchezaji Awesu akitaka kuvunja mkataba alipe milioni 50, lakini kinaendelea mbele kinaendelea kifungu, afuate utaratibu wa timu. Lakini Awesu Awesu hakufuata utaratibu wa timu, kwa hiyo mkataba haujavunjwa, ndio maana hela yake tulimrudishia. Yaani ile swala linafanana na swala kama nakumbuka waandishi wa habari la Faisal Salum na Yanga wakati anataka kutoka kwenda Azam, na kesi mnakumbuka zilikuwa kama hivi na alikataliwa. Huwezi kununua mkataba kwa kwenda timu nyingine. Unanunua mkataba labda una changamoto ya kifamilia, kiafya, unavunja mkataba wako. Sio wewe unataka kuhamishwa kununuliwa na timu nyingine eti wakupe hela ukawalipe wale eti uvunje mkataba. Hiyo sheria ya FIFA na haitambui hiyo kitu, haipo duniani kote, hakupo. Haipo kimataifa wala loko.
Lakini ikitokea sasa hivi sasa mkaja kama wazazi mkakaa mkazungumza kirafiki, tunafahamu vilabu hivi viwili the way vinavyokuwa kwenye migogoro kama hii, mkikaa mkakubaliana, mnaweza mkamruhusu Awesu Awesu acheze Simba.
Hilo swali nishalijibu.
Mbali sasa kwenye 200 200 inaweza ikawa nyingi, mkakaa mkubaliana ili Awesu apate aweze kucheza.
Hayo sasa maongezi ndugu yangu, maongezi tutakaa tuongee tuangalie, lakini msimamo ni 200.
Nyinyi si watu wa maokoto,
Sio kama uko tu kwa hela waje.
Kumbe hiyo 200 isiwatishe, 200
lakini isiwe 60.
Lakini sio 60.
isiwatishe, ila 200 isiwatishe Simba,
70 sawa,
70 sasa.
lakini 200
80.
Tutaongea wakija.